Wafanyakazi zaidi ya 200 wa kiwanda cha magunia TPM kilichopo manispaa ya Morogoro wamegoma kufanya kazi kutokana na kutolipwa fedha zao za mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF kwa miezi 8. Wakizungumza na waandishi wa habari, wafanyakazi hao wamesema kuwa kumekuwepo na utaratibu wa waajiri wa kiwanda hicho kuchelewesha au kutowalipa stahiki zao kwa wakati, jambo linalochochea migogoro ya mara kwa mara kati yao na waajiri. Aidha, wameeleza kuwa mkataba wao na mwajiri wao unamalizika rasmi leo Februari 28 na wanataka madai yao yashughulikiwe mapema iwezekanavyo. Kwa upande wake, meneja wa kiwanda hicho Adrat Nswila amethibitisha kuwepo kwa changamoto hiyo na kueleza kuwa tayari juhudi zinafanyika ili kuhakikisha malipo yote yanakamilika kabla ya kuhitimisha mkataba wa wafanyakazi hao. Hali hii inaashiria changamoto kubwa inayowakabili wafanyakazi katika sekta ya viwanda, hasa katika ulipaji wa haki zao za msingi. Deus Mwea wa COK TV habari.
Kwa kweli kitu hiki kinatusikitisha sana. Tumefanya kazi takriban miaka 4 mpaka leo hii tuna miezi 8 hatujapata hela zetu za NSSF kuingia kwenye akaunti zetu. Mishahara pia inakuwa shida mpaka tuanze kugombana na nini, eh? Na mkataba unaisha tarehe 29 28 kesho. Sasa mpaka kesho hii inapofika, je, Jumatatu huyo mwajiri atatoa hela wapi ya kuweza kutulipa sisi wafanyakazi mafao yetu? Eh? Hii kitu inasikitisha sana. Siku iliyobakia ni moja. Tukizungumza mpaka leo hii, siku iliyobakia ni moja.
Nimefanya kazi katika kampuni na miaka 7. Ndani ya hiyo miaka 7, miaka 3 iliyopita kulikuwa na amani na upendo. Hata tunapoachana na mwajiri wetu mama ambaye ni TPM, tulikuwa na amani zote. Isipokuwa tokea waje Unique au kuna mtu anaitwa Liauti, kwa sababu awamu ya kwanza tuliongozwa na Unique. Tukafanya kazi mwaka na miezi kadhaa tukafunga kiwanda. Akaja Liauti. Liauti akadhulumu wafanyakazi, NSSF ilidhulumiwa, mishahara ilidhulumiwa, overtime ya sikukuu ilidhulumiwa, pamoja na likizo zilidhulumiwa. Mpaka leo kesi iko mahakamani mwaka wa 4. Je, huyo anayoshtakiwa amekufa? Jibu hajafa, yupo hai. Kwa nini kesi haifuatiliwi? Katibu kanda yupo na watu wake wanajua wenyewe. Sasa hivi tuko na Unique ambaye tumeanza kazi naye huu mwaka wa 4. Tumefanya kazi vizuri kwa upande wa mishahara, anajitahidi kulipa. Isipokuwa kwa upande wa NSSF ndo changamoto. Tokea mwezi wa 8, wa 9, tokea wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 mpaka huu ni miezi 8, 240,000 kwa kila mfanyakazi. Kama ya mwezi mmoja alishindwa kutuwekea, je, hii ya miezi 8 atatuwekea?
Kwa maana hiyo hizi kampuni namna ambavyo wanaingia mkataba na mwajiri mama tuseme, ambaye mwenye kampuni ambaye ni TPM, wanaingia wao bila kutushirikisha wafanyakazi, lakini migogoro yao wao inakuja inazaa matatizo kwetu sisi, tunaumia sisi wafanyakazi wa chini. Pengine wao mikataba yao wameingia kwa haraka, kwa sababu inavyoonekana ni kama vile wao wana njaa kama ambavyo sisi tuna njaa wafanyakazi. Kwa hiyo wanakubali kile ambacho anaambiwa ili afanyaje apate kazi. Basi mwisho wa siku inakuja inatuathiri sisi, kwamba yeye asipolipwa kwa wakati basi inakuja inatuumiza sisi, kwa sababu yeye anategemea hela ya kulipwa kutokana na kazi tunayofanya sisi, anategemea kulipwa na TPM ambaye ndio mwenye mali. Kwa hiyo yote ndio imepelekea hiki kitu mpaka kimefikia hapa. Kwa sasa hii taharuki iliyopo kwamba michango haijaingia bado na siku zimeshaisha.
Ni kweli tumekuwa na miezi michache ambayo haikufika NSSF, ambayo inatambulika pia na mamlaka husika, na miezi hiyo ni kuanzia mwezi wa 8 mwaka 2024. Huko nyuma kote ilishalipwa na wao wanatambua, lakini changamoto ilikuwa kwenye hii miezi michache. Na changamoto kwa undani ni kitu ambacho tumekuwa tukiwaeleza na vingine ambavyo vinahusiana kati ya kampuni na kampuni ambavyo huwezi ukaeleza kwa kila mmoja. Lakini cha kuhakikishia tu kwa ufupi, bado hatujafikia kwenye mgogoro kama ambavyo inasemekana, kwa sababu bado tupo kwenye mchakato, kwa sababu hata tarehe za kumalizana nao sisi na wao tumebakiza siku ambayo ni ya kesho, si ndio? Tarehe 28 mkataba wetu unaisha na wao, sisi na wao, na kuwahakikishia ni kwamba kila kitu kipo kama kawaida, kila kitu kipo kwenye mpangilio, hakuna stahiki ya mfanyakazi wowote ambaye itapotea, na wala hakuna mchango wa mfanyakazi yoyote ambaye utapotea. Huu unakuwa ni mwaka wa 4 sisi tunafanya kazi pamoja na wao.